Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii ambaye peke yake Mwenyezi Mungu amempa utukufu na kumpeleka kwa ajili ya walimwengu wote. Niko na kakangu hapa, nadhani ni Mkristo, atatueleza tusikie kama ako na swali angependa kujua kuwahusu Waislamu. Kaka, mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, ni Muislamu alhamdulillah, kwa neema ya Uislamu. Nilikuwa katika giza, Mwenyezi Mungu akaniongoza, akanifungua kifua changu, akanipa Uislamu. Kwa hilo nasema alhamdulillah. Je, una swali ungependa kuwauliza Waislamu? Kwanza wanakuita nani?
Joel Mosiany.
Joel Musiali. Wewe ni Muislamu au ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. Je, swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Nimepata mkizungumza, nikasema,
Naam. Na uweke kasauti kidogo ndio nikusikie.
nikauliza sasa kati yetu na Ukristo na Uislamu ni wapi ambayo tunatofautishiana na nyinyi?
Naam.
Ni wapi hapo ndio hatuko katika uaminifu mmoja? Hiyo ndio swali langu ambayo nilikuwa nitaka kujua zaidi.
Kwanza mahali tunatofautiana ni kwamba Uislamu ni dini aliyoileta Mwenyezi Mungu na Ukristo mpaka leo haijajulikana ni nabii gani ameleta, haina ushahidi. Unapata Qur'ani 5:3 Qur'ani. Sikiza Qur'ani namna inavyosema kuhusu Uislamu kwanza.
5 aya ya 3 inasema,
Nataka aone kabisa, asiseme hakuona, sije akasema hakuona. 5:3 leo hii.
angalia hapo. Leo nimekukamilisheni dini yenu.
Leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu. Anza juu.
Leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu, basi msiogope bali niogopeni mimi.
Asante. Msiwaogope wao bali niogopeni mimi.
Msiwaogope bali niogopeni mimi.
Asante.
Leo nimekukamilisheni dini yenu
Mungu anatuambia ametukamilishia dini yake,
na kutimizieni neema yangu,
na Mungu ametutimizia neema yake,
na nimekupendeleeni
na Mungu ametupendelea Uislamu.
Uislamu uwe dini yenu.
Unaona, so Mungu ndiye ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. Sio sisi tulikaa chini au Waarabu wakakaa chini wakatunga Uislamu, hapana. Ni Mungu aliyeumba mbingu na ardhi ndiye ametupendelea tuwe Waislamu. Na kabla ya sisi kuja kuna watu waliopita kabla yetu. Kwa mfano kuna Nabii Ibrahimu, Qur'ani 4:124. Sikiza hawa nao.
Ibrahimu.
Qur'ani 4:124.
Haya, 424 inasema,
Kuna wale waliopita kabla yetu akina Ibrahimu. Sisi pia Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. Sikiza habari.
124 inasema
4:124.
ya na watakaofanya vitendo vizuri wakiwa wanaume au wanawake, hali wao ni wenye kuamini, basi hawa wataingia peponi wala hawatadhulumiwa hata tundu ya koko ya tende.
Enda 25.
Na nani aliye bora kwa dini kuliko yule ambaye amwelekezaye uso wake kwa Mwenyezi Mungu?
Ni nani aliye bora katika dini isipokuwa yule anayeelekesha uso wake katika dini ya Mwenyezi Mungu?
Inaendelea kusema naye ni mwema na anafata mila ya Ibrahimu.
Unasikia? Na huyu ukiona mtu anaelekeza uso wake katika dini ya Mwenyezi Mungu ambao ni Uislamu, huyu anafuata mila ya Nabii Ibrahimu. Malizia.
Kwa kuwa Muislamu
Kwa kuwa Muislamu.
kweli kweli, na Mwenyezi Mungu amemfanya Ibrahimu kuwa ni kipenzi chake.
Na Mwenyezi Mungu amemfanya Ibrahimu kuwa ni kipenzi chake. So ukiona mtu ni Muislamu, ujue huyu Muislamu anafuata mila ya baba yetu Ibrahimu. Na kwa hakika Mwenyezi Mungu alimfanya huyu Ibrahimu kuwa ni kipenzi chake.
Kipenzi chake.
Maanake Mungu alimpenda huyu Nabii Ibrahimu. So na Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu ametupendelea. Lakini tukija upande wa pili, upande wako umeniuliza tofauti ya Uislamu na Ukristo ni kwamba Ukristo haupatikani. Kwanza hususan katika Biblia hakuna. Lakini Mungu anasemaje kuhusiana na Wakristo katika Qur'an 5:15 Qur'an 5:14 nianzie.
5:14 inasema,
Suratul Maida
angalia sasa.
5:14 Qur'an.
Na kwa wale waliosema
Mungu anatueleza kuna grupu ilikuja ikasema,
sisi ni Wakristo,
na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo,
Tulichukua ahadi kwao,
Mungu anasema alichukua ahadi kwa hao waliojiita kuwa wao ni Wakristo, lakini
lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliyokumbushwa.
tatizo ya Wakristo, ndio umeniuliza tofauti ya Wakristo na Waislamu ni kwamba Wakristo wameacha yale ambao wameamrishwa na Mungu wakaacha.
Kwa hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui na bukdha mpaka siku ya Kiyama.
Kwa hivyo Unaona, ndio unaona, kwa sababu mliacha sehemu ambayo Mwenyezi Mungu aliwaamrisha. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu aliwaamrisha kumwabudu yeye peke yake bila kumshirikisha na chochote. Mwenyezi Mungu aliwaamrisha kuwafanyia wema wazazi wenu, sio kutukana wazazi ama nini. Mwenyezi Mungu amesema usimshirikishe na chochote, usiseme kuwa ako na mtoto au ni wawili au ni watatu. Lakini shida yenu mliacha yale Mungu alisema, mkafuata matamanio ya binadamu na mkawa mnaabudu binadamu badala ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? 1:20 kitabu ni cha Warumi, alafu nikupe nafasi. Sikiza habari. 1:20 Warumi.
Mambo ni ya Warumi 1:20 nasema.
1:20.
Haya.
Ungekaa hivi ingekuwa mzuri sana ndio aone vizuri.
Haya, angalia baba.
1:20 Warumi.
Mambo ni ya Warumi 1:20 inasema hivi. 1:20. Kwa sababu mambo yake
Anza 1:19.
1:19 inasema haya, kwa kuwa mambo ya Mungu yanajulikana, yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru, kwa sababu walipomjua Mungu
Yanaonekana. Malizia. Asante. Asante. Sikiza, kwa sababu nyinyi mlipomjua Mungu,
hawakumtukuza kama ndiye Mungu
sikiza, walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu. Walifanyaje?
wala kumshukuru,
Wala hawakumshukuru Mungu.
bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza, wakajinena kuwa wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu.
Asante. Tulia, usikiza vizuri. Walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiyo Mungu, bali walibadilisha Mungu kwa sura ya binadamu. Ndio nyinyi mnasema Mungu alijibadilisha akaja ndio Yesu, alikuja akachukua mwili. Biblia ndio inakwambia hawa watu walipomjua Mungu hawakumtukuza Mungu, bali walibadilisha wakasema Mungu amejibadilisha kwa sura ya binadamu, kwa sababu wametukuza sasa kiumbe, wala hawakumshukuru Mungu.
Kiumbe
Badala mseme anastahili kuabudiwa, anastahili ewe Mungu, badala ya hiyo nyinyi mnasema hapana, anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu ambao ni kiumbe.
anastahili kuabudiwa Yesu. Ai,
Mkawacha kumwabudu Mungu. So tatizo yenu ni kwamba mlimwacha Mungu mkaabudu kiumbe cha Mungu,
kiumbe kwa ajili ya hayo
mkabadilisha utukufu wa Mungu kwa sura ya kibinadamu.
binadamu,
Binadamu aliyebadilishwa sura ni Yesu. Nyinyi mnasema ati Mungu alibadilisha sura. So tatizo yenu ni kwamba hamtaki kuabudu Mungu, mnataka kuabudu kiumbe. Ndio tofauti. Na sisi Waislamu hatuwezi abudu kiumbe, hatuwezi abudu Muhammad, hatuwezi abudu Yesu, hatuwezi abudu Musa, kwa sababu ni viumbe wa Mungu. Sisi tunaabudu Mungu peke yake, la ilaha illa Allah. Tunaabudu Mungu peke yake.
na Mungu akawacha.
Yesu na Muhammad, Yesu na Muhammad ni tofauti gani moja kati yao?
Yesu na Muhammad tofauti yao ni moja, ni kwamba iko hapa. Tofauti ya Yesu na Muhammad ni gani? 66:6 Qur'an, 61:6 Qur'an.
61:6 Qur'ani inasema
Tofauti ya Yesu na Muhammad ndio hii.
ndio hii, wote ni manabii wa Mungu,
61:6 Qur'an.
wote ni manabii wa Mungu, lakini tofauti ipo.
61:6 Qur'an. Sikiza tofauti yao.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
Wakumbushe aliposema Yesu mtoto wa Mariamu, kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli.
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Sikiza, Yesu anasema yeye ametumwa kwa wana wa Israeli. Yesu ni nabii wa Mungu, amezaliwa bila baba, lakini yuko na mama. Hiyo yote ni miujiza ya Mungu. Mungu anafanya anavyotaka, ni kiumbe chake.
Kwa sababu Mungu anaumba anavyotaka. Alipotaka Adam alimtoa kwa mchanga bila kukaa na mtu kutafuta shura ama nini. Anafanya anavyotaka Mungu. So Yesu ni nabii wa Mungu, lakini ametumwa kwa wana wa Israeli kabila 12. Hajui Kisii, hajui Mkikuyu, wala hajui Jaluo, wala hajui kabila ingine. Yeye ametumwa kwa ajili ya kabila 12, na ndio anasema mimi nimetumwa kwenu. Lakini Muhammad vipi? 758 Qur'an.
7.
158 Qur'an. Hiyo ndio tofauti yao.
Haya, angalia 7.
758 Qur'an.
Angalia hapo sasa.
758 Qur'an.
Sema ewe Nabii Muhammad,
Muhammad alipokuja anaambiwa sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
enyi watu,
Sikiza, sio enyi Waarabu. Yesu anasema enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Muhammad alipokuja haambiwi aseme enyi Waarabu, hapana, anaambiwa sema enyi watu.
hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Unasikia? Yeye ametumwa kwa ajili ya watu wote. Haijalishi kara yako ni black na yangu ni black na ya mzungu ni nyeupe, hapana. Mtume wetu aliyetumwa kwa ajili ya watu wote ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio tofauti yao. Wote ni mitume wa Mungu na wote ni miongoni mwa wale mitume ambao Mwenyezi Mungu amewanyanyua daraja. Lakini Muhammad katumwa kwa ajili ya watu wote. Nabii Isa ibn Maryam Yesu katumwa kwa ajili ya wana wa Israeli kabila 12. Hiyo ndio tofauti.
Haya, umesema Muhammad ni mtume, yani ni mtume ambaye ametumwa ili aweze kuokoa ama kufanya nini?
Yeah. Muhammad ametumwa ili afanye nini kwa watu? Qur'ani 33:45. Sikiza ile kitu Muhammad amekuja kufanya.
33:45 inasema Allahu Akbar.
Amekuja kufanya nini kwa watu? 33:45.
45 inasema,
Anataka umuonyeshe Muhammad amekuja kufanya nini. Sio kuja kuambia watu receive ama nini, hapana. Sikiza kazi ya Muhammad.
ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
kwa yakini sisi tumekutuma,
kwa yakini tumekutuma wewe, tena umeletwa katika hii ardhi.
tumekuleta uwe shahidi
Kwanza Muhammad amekuja awe ndi shahidi.
na mtoaji wa habari nzuri
Muhammad amekuja kutoa habari nzuri, maanake amekuja kutangaza habari nzuri na uwe ni muonyaji.
na mwonyaji,
Malizia.
na uwe muhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini yake.
Muhammad amekuja kuwaita watu kwa Mwenyezi Mungu. Kazi yake ni kuita watu, kuambia acheni machafu, kujeni kwa Mwenyezi Mungu, njooni katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio kazi yake. Anaita watu kuja kwa Mwenyezi Mungu, anawaambia wacheni uchafu, kujeni katika Uislamu. Hii ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka
Kwa hivyo amekuja kuonyesha watu njia ya Mwenyezi Mungu.
kabisa, 100%.
Naye Yesu aliposema mimi nimekuja ili kuwa njia ya ukweli ya kuweza kumfikia Mungu, sio sasa iko na utofauti kati ya yale Yesu alisema na yale Muhammad amesema?
Iko na utofauti sana. Marko 12:14.
Angalia hapa. Hii hapa iko na Biblia.
12:14 iko na tofauti kubwa sana, kwa sababu Yesu
Hii mambo ni ya Marko 12:14 inasema.
Muhammad amekuja kuwaita watu, yani kuwafundisha njia ya Mungu. Naye Yesu alikuja kufanya kazi gani? 12:14 Marko.
Haya. Hii ndio Marko 12:14, mambo ni ya Marko inasema.
14.
Angalia hapa 12 ndio.
Masijakosea.
Hata walipofika walimwambia,
Sikiza, hata walipofika walimwambia, wanamuita Yesu wewe ni mwalimu Yesu.
Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli,
Wakamwambia sisi tunajua wewe Yesu ni mtu wa ukweli.
wala hujali cheo cha mtu,
Wala wewe hujali cheo cha mtu.
kwa maana hutazami sura za watu,
Pili, hautazami sura za watu,
lakini katika kweli wafundishe njia ya Mungu.
lakini katika kweli ala, kumbe Yesu pia alikuja kuwafundisha watu njia ya nani?
Ya Mungu,
Na Muhammad amekuja kuwaita watu kwa njia ya nani?
ya Mungu,
So Yesu na Muhammad wanafundisha njia ya nani?
ya Mungu.
Hii njia ya Mungu inaitwaje? Qur'ani 6:26.
26.
Sikiza ile njia ya Mungu ambao wanaita watu katika hiyo njia ya Mungu.
Allahu Akbar. Njia ya Mungu, sikiza sasa.
Wanaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Sikiza habari.
626 Qur'ani ndio hii.
Na ndio unaona maisha ya hawa manabii. Sikiza nikupe siri moja. Manabii hawakuli sadaka. Na nipata vizuri. Muhammad hali sadaka. Yesu hakuli sadaka.
Na nipata vizuri, kwa sababu manabii hawakuli sadaka. Walikuwa wanakula zawadi, lakini sadaka hawakuli.
Zawadi, lakini sadaka hawakuli.
Na nipata vizuri, sio kama hawa siku hizi naona kila mtu akifungua nini yake anataka sadaka, kwa sababu ni njia ya kuibia wanyonge. Sikiza habari 626 Qur'an.
626 inasema,
Hii njia ya Mungu anaita watu kwayo ni gani?
na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Na hii dini ya Uislamu, sikiza, hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mungu iliyonyooka. Na Muhammad anaita watu kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Yesu anafundisha watu njia ya Mwenyezi Mungu. Ibrahimu anafundisha watu njia ya Mungu. 18:18 Mwanzo. Sasa ni wewe ujikatalie.
Mambo ya Mwanzo 18:18.
18:18. Wewe unaona njia ndio hii ya ukweli. Ni wewe ukuseme sitaki ama nataka. 18:18 Mwanzo. Manabii wote walikuwa wanaita watu katika njia ya Mungu.
Mambo ni ya Mwanzo 18:18 inasema, akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari,
Ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu tena hodari.
na katika yeye
Na katika huyu Ibrahimu
mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
mataifa yote ya dunia watabarikiwa kupitia huyu Ibrahimu. Kwa nini?
Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe
Atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake,
na nyumba yake baada yake washike njia ya Bwana,
sikiza, washike njia ya Bwana, maanake njia ya Mungu. So tulia, Ibrahimu anawaamuru wanawe na watu wake washike njia ya Mungu.
wafanye haki.
Yesu anafundisha njia ya Mungu. Muhammad anafundisha njia ya Mungu. Hii njia ya Mungu tumeambiwa ni Uislamu.
Uislamu na Ukristo sio ni dini tu, lakini si eti ni njia ya ama, hebu nifafanulie Uislamu na Ukristo utofauti ni nini hasini? Kijina ama kimi. Juu umesema Abrahamu amekuja kwa Yesu, ama you mean Muhammad amekuja kuonyesha njia ya Mungu. Yesu akakuja kuonyesha njia ya Mungu, na njia hii ni Uislamu.
Kabisa.
Sasa ni Uislamu ndiyo itatufikisha mbinguni?
Ni Uislamu ndio itatufikisha mbinguni.
Allahu Akbar.
Swali nzuri sana. Wacha tuulize Mungu. Mungu unasemaje? Uislamu ndio itatufikisha mbinguni au la? Qur'ani kwanza 3:84 85. Sikiza Mungu anasemaje?
Mungu anasemaje? Jamaa anauliza swali zuri.
Nataka umuonyeshe aseme unajisomea wewe mwenyewe huko kando.
85 inasema
Ndio nasema umuonyeshe aseme unajisomea wewe mwenyewe kando huko.
Qur'ani 3:85, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
85. Na anayetaka dini malizia. Unasikia Mungu anasema ukija na dini ambayo si ya Uislamu, hata kama umefanya matendo mazuri namna gani, hatokubali kwa sababu ulijitafutia njia yako tofauti. Uislamu ndio inatupeleka peponi au ni nini? Kwanza lazima uwe na Uislamu, pili uwe na nini? 40 40 Qur'an.
40 40 Qur'an.
Anataka umuonyeshe ile kitu sasa kinatuingiza peponi kabisa ni nini? Sikiza habari 40 40 Qur'an.
Na Wakristo waulizange maswali mazuri mazuri namna hii bwana.
Ni sawa uende utoke hapo uende Angola na una visa, na ya Angola kuingia Angola lazima uwe na visa.
Ura visa utaingia una visa.
Unaona? Sasa lazima uchukue visa. Sikiza habari.
Angalia Qur'ani 40 aya ya 40 inasema hivi: afanyaye ubaya
Afanyaye ubaya.
hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Asante. Unasikia, ukifanya vitendo vizuri na wewe ni Muislamu, hapo ndio utaingia paradise. Na ukifanya vitendo vibaya na wewe ni Muislamu, utaenda pia motoni, kwa sababu ulifanya vitendo vibaya wakati unajua haki iko namna gani.
Motoni
Na hizo vitendo vibaya kama haukutubu, nasikia vizuri eh? Kwa sababu binadamu anaweza teleza ukafanya vitendo vibaya lakini ukatubu kwa Mungu. Ukitubu kwa Mungu, Mungu anakusamehe na usirudie. Lakini lazima uwe Muislamu ndio uingie paradise
Uislamu ni dini,
kabisa. Uislamu ni dini.
na tunapoamini hiyo dini ndio tutakuwa tumeokoka. Ama mnaamini, niulize, mnaamini katika wokovu ama katika toba?
Asante sana. Tunaamini katika kutubu. Kutubu na kuokoka ni vitu mbili tofauti, kwa sababu kutubu ni pale unapomkosea Mungu ndio unatubu kwa Mungu.
na usirudie makosa.
Ukitubu kwa Mungu na usirudie makosa, Mungu anakusamehe.
Kuokoka ni kuokolewa kutokana na jambo fulani. Kwa mfano, tuko katika hii hapa ni hapa kuna reli ambayo treni inapita. Ikaja hiyo treni ikaanguka, kukaokolewa watu pale ndani hawajaumia na wengine wakaumia. Maana yake ule ambaye ameokolewa atasema mimi nimeokoka sikuumia. Kwa mfano basi imegongana, zinagongananga hii barabara. Mtu hakukufa, ametoka pale, maana yake ameokoka kutokana na ile ajali.
Na ajali
Sisi tunaamini kuna wokovu, lakini sio hapa duniani. Wokovu ni siku ya mwisho, Qur'ani 2:21.
Kabla tu uguze hiyo, umesema mnaamini tu wokovu katika hii duniani.
Wokovu tunaamini siku ya Kiyama, usiingizwe motoni,
Oh, mbinguni, sorry,
ukapelekwa paradiso
uingizwe paradise. Wewe umeokoka kutokana na moto wa Jahannam.
Kuna swali nilipata mkizungumza ambayo mtu akikufa
Naam. Aha.
yeye mtamfanya maana hata saulika katika dunia hii, si ndio?
Mtu akifa?
Mtu akikufa mnamzika hiyo hiyo siku, maana kazi yake imeisha katika dunia hii.
Naam.
Haya, kwa maanisha kwamba hii inamaanisha kwamba kuisha kazi yake kuisha, kumaanisha basi hakuna, there is no life after death.
Kuna maisha baada ya kufa. Sikiza vizuri, labda hukupata vizuri. Mtu akifa huwa mambo yake yamekatika duniani.
duniani
Huyo mtu hawezi enda kazi, huyo mtu hawezi omba Mungu, huyo mtu hawezi abudu Mungu kwa sababu mambo yake imekatika. Ile nafasi alikuwa hata hawezi toa sadaka, hawezi toa zaka kwa sababu amekufa. Kilichobaki haki yetu sisi kwake ni kuchukua ule mwili tuzike. Unapata vizuri eh? Lakini kuna kitu kinaendelea, mambo matatu yanaendelea. Inaitwa sadaka tujalia, sadaka yenye kuendelea. Kitu ya kwanza, ule mtu aliyekufa awe alikuwa ni mtu mwema, ametoa sadaka, ima akajenga children's home, au akatoa sadaka akajenga msikiti, au akatoa sadaka akachimba kisima, au akatoa sadaka akalisha mayatima na nini. Hiyo sadaka, kwa sababu wale wako hai wataendelea wakifanya hilo jambo wanafanya, yeye anaandikiwa thawabu kwa sababu alitanguliza mema yake. Lakini pesa itakayokuwa kwa bank hiyo haitamsaidia, kwa sababu hiyo pesa ya bank ni watu watapigania, ima watoto wake ama jirani zake. Nanipata vizuri eh?
yao
Kama kuna nguo ameacha, hizo sio zake. Sisi Waislamu tunasemanga kitu chako ni ile chakula umekula na ukaenda haja. Yaani ile chakula umekula na ikasiagika, hiyo ndio yako chakula. Pili, ile nguo umevaa kama hii na ikararuka, hii kwanza bado ijararuka, hii bado sio yako kwa sababu bado ijararuka, ijaisha.
na ikaisha
Maana yake ukikufa hii itatumika na mtu mwingine. Nanipata vizuri? Sicheke, ndio hivyo ilivyo.
hivyo ilivyo,
Ile yako ni ile umevaa na ikararuka, hiyo ndio yako. Sawa eh? Au ile kitu umetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa njia ya Mwenyezi Mungu, hiyo ndio yako. Nanipata vizuri?
sababu utaikuta kule mbele
Kwa sababu utaikuta kule mbele. Lakini ile umebakisha kwa bank, mtu anakufa ako na milioni 300, hiyo haimsaidii kwa sababu ni wengine wanapigania. Wewe hujaiona watu, mtu akikufa watoto wanapigania mali?
Yeah.
Umeiona? Na wale watoto hawajatolea jasho hiyo mali.
hawajatolea jasho
Hapana, hiyo mali baba yao hata wajui alitoa wapi. So kitu yako ni ile. Sasa ukifa ndio tunasema unazikwa haraka haraka, hakuna haja ya kuweka mwili. Pili, ukikufa hatukuziki na saa, hatukuziki na suti, hatukuziki na kiatu mpya, hatukuziki na mshipi, hatukuziki na simu tuweke bamba mbao, hapana.
wala suti hakuna,
Ala suti hakuna. Tunakuweka kitambaa nyeupe inaitwa sanda, na hiyo kitambaa ndio inazika maskini na ndio inazika tajiri katika Uislamu. Kitambaa yenyewe ikiuzwa bei ghali sana ni kuanzia 1500, na kwa misikiti ingine inapeanwa bure.
zingine zinapeana bure.
Na nipata vizuri, ni kukuonyesha wewe binadamu hii duniani umekuja bila kitu na utaondoka bila kitu. So usiwe na maringo ukiwa duniani, wewe ni maiti mtarajiwa. Unaona, mimi na wewe ni maiti watarajiwa. Hatujui kama tutaondoka kesho au kesho kutwa au kesho kutwa, hatujui. Sisi ni maiti watarajiwa. Na maisha yako utakayoishi mingi ni ile utaishi kaburini, sio hapa duniani. Hapa duniani unaishi miaka 30, miaka 40, miaka 50, miaka 100, miaka 150 ndio unaishi hapa duniani. Hata mtu wa miaka 150 yuko kweli?
Aye,
Hata sijui kama anaweza toka usingizi. Lakini hebu niambie, mtu alikufa wakati wa Nabii Ibrahimu bado ako kaburini.
na Adam, wakati wa Adam
Mtu alikufa wakati wa Adam, kijana yake, bado ako kaburini mpaka saa hii. Miaka mamilioni uko kwa mchanga.
hapa kwa mchanga
So huko kwa mchanga ndio tunaishi sana. Ndio unaambiwa ukiwa hai tenda mema.
Usiwe na kiburi, natafuta njia ya Mungu ujue ndio hii, muabudu Mungu kwa sababu huko ndio utaishi sana, sio hapa duniani. Na ndio unaona si huwa tunapiga sana vita kwa watu wanaotaka kutumia maneno ya Mungu kuibia watu kwa njia ya sadaka. Sadaka zingine ni wizi. Mtu anafungua anasema leteni sadaka ndio Mungu awabariki. Mungu anaweza kubariki bila kutoa sadaka. Usidanganywe na Mungu na mtu ati lazima utoe sadaka ndio ubarikiwe. Nani aliyekudanganya? Kwani unamuonga Mungu? Ile sadaka unatoa kwa ajili ya nafsi yako, wewe ndio unajisaidia. Umefanya hivi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sio unaenda mpaka unaandikiwa ati deni, ati wewe umekufa na uko na deni ya sadaka ati ya 10,000 hakuna. Na sadaka huwa inapewa maskini. Sasa turudi kwa wokovu. Wokovu sisi tunaoamini Qur'ani 2:21. Alafu nisikie maswali ya hapa.
Qur'an 2 naenda hapo.
2:21 Qur'ani Sura Bakara. Unajua mimi nikikueleza na kueleza ile mambo ya kweli kwa sababu sitaki kitu kutoka kwako.
2:21 inasema,
Lakini kuna mahali ukienda utahubiriwa ukipakwa mafuta kwa sababu mwisho anataka utoe sadaka.
na akichukua sadaka atakwambia unabeba mzigo wako mwenyewe.
Lazima akupake pake mafuta. Sikiza habari.
Inasema hivi: enyi watu, muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu,
Enyi watu, muabuduni Mola wenu. Ili
ili mpate kuokoka.
unasikia, ili upate kuokoka. Kuokoka ni siku ya mwisho, sio hapa. Hapana, si hapa, hapana.
Petero.
Petro wa kwanza 1:5 muonyeshe. Hata Biblia inasema ni wakati wa mwisho, si hapa.
Hii mambo ya Petero wa kwanza.
Wa kwanza. Sikiza habari.
Sikiza Petero naye anatuambiaje?
Si hapa. Hapa ukiona mtu anakwambia nimeokoka, huyo anakudanganya. Muongo mchana kweupe. Wewe utaokokaje na uko hii dunia? Wewe ukiokoka unafaa uondoke hii dunia uende mbali.
Kama umeokoka hufai kuishi hapa duniani.
Sikiza 1:5 Petro wa kwanza.
Inasema hivi: nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate uokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Asante. Unasikia, wokovu ni wakati wa mwisho, sio hapa duniani. Hapa duniani hakuna kuokoka, hapa ni kufanya ibada.
Kufanya ibada.
Hapa ndio unaona mtu anaamka usiku anaanza kumwabudu Mungu. Kwa nini? Anataka Mungu amuokoe siku ya mwisho, asiingie motoni, kwa sababu kwenda motoni ni marejeo mabaya sana kwa mwanadamu yoyote. Na wewe ni kiumbe cha Mungu, mimi ni kiumbe cha Mungu. Hakuna aliye bora kati yangu mimi na wewe isipokuwa yule anayemcha Mungu zaidi na ambaye amekuwa ni Muislamu, maana yake amenyenyekea kwa amri za Mwenyezi Mungu.
Haya, kwa hivyo wokovu si katika dunia.
Wokovu si katika dunia, ni siku ya mwisho.
Haya, hapana.
Hata Yesu alikataa, sio hapa.
Nayo toba ni nini?
Toba ni kutubu, ni kutubia Mungu.
Ni kumtubia Mungu,
Wakati wewe umezini, wacha nikupe mfano.
kujutia makosa yako,
Wakati wewe umeiba, umeibia labda mtu simu yake, unafaa ufanye tauba kwanza, urudishe hiyo simu yake, kisha uombe Mungu msamaha, uambie Mungu, nimekosea na sitawahi rudia tena haya makosa na sitawahi kuwa mwizi tena.
hiyo ndio kutubia,
Umetubia kwa Mungu. Kama umekunywa pombe, unarudia Mungu, unamwambia ya Rabbi, mimi sitakunywa pombe tena, nimeachana nayo, nimetubu kwako, unisamehe wewe. Lakini sio uende kuambia binadamu mwenzako makosa, hapana.
Umesema sasa toba ni kusema ni kama ni kusamehe.
Unasamehewa na Mungu.
Na kusamehewa si hiyo sasa ni kama umetubu ile kosa ambalo umefanya umekubali.
Kabisa.
na unajutia
Ukitubu, unajutia, unasamehewa na Mungu, alafu unaendelea na maisha yako.
Na hiyo sasa haitakuwa umefanya katika hii dunia umekubali yale, basi umekuwa umefanya toba na kuokolewa. Sasa wewe sasa umekuwa umeokoka?
Hiyo hautakuwa umeokoka, utakuwa umeongoka.
umeongoka,
Kuongoka maanake umefuata njia ya sahihi. Si umeokoka, umeongoka, kwa sababu tuko katika race, tunakimbia hapa, haujafika mwisho, utasema umewin.
umeongoka, sio kuokoka.
Hapana.
Sasa kuokoka maanake umefika mwisho ukawin. Sisi bado, hata mimi siwezi kukuambia ati niko nini, bado tunafanya ibada na tunaomba msamaha kwa Mungu kwa sababu tuko katika race. Ukikufa ndo inakatikia pale, unagojea mahesabu, uambiwe kama wewe umewin ama hujawin. Ndio unasikia kuna judgment day. Kwa nini kuwe na judgment day wakati wewe umeokoka hapa duniani? Wewe si ni wa kwenda umeingia direct. Judgment day maana yake unaangaliwa ulikosea hii na haukutubu kwa Mungu. Unaona? Lakini ulifanya mema mengi zaidi. Sasa Mungu anaangalia wewe tukuweke wapi, anaona wewe ni mtu wa kuingia paradise. Unaambiwa ingia paradise. Sasa ukisemekana ingia paradise, hapo ndio umeokoka.
Hapo ndio umeokoka.
Kwa sababu umeokoka na nini? Haukuenda motoni.
Sasa kusamehewa dhambi tunasema basi hiyo ni nini?
Kusamehewa dhambi ni pale unapotubia Mungu anakusamehea dhambi. Maanake umeongoka, umerudi katika njia ya sahihi, njia ambayo Mungu anaipenda, ndio umerudi katika hiyo.
Umevutiwa dhambi uwanjani
Okay, sasa tukisema kusamehewa ni kuingia katika njia sahihi za Mungu. Na ulisema njia sahihi za Mungu ni kuwa katika dini ya Uislamu.
Kabisa 100%.
Sasa tunaamini katika dini ama tunaamini katika Mungu?
Tunaamini katika Mungu kupitia dini, kwa sababu dini ndio chuo kinachokupatia mwongozo namna utakavyomjua Mungu.
ndio mwongozo
Bila dini singejua kama kuiba ni kuzuri. Mungu ameleta dini ndani ya sheria zake, akaniwekea sheria kuiba ni makosa. Katika dini ya Uislamu najua ukiiba ni makosa hivi na hivi, punishment yake ni hii na hii, na unaweza kutubu kwa Mungu akakusamehe. Dini ndio inafundisha hayo. Bila dini hauwezi jua, utakaa kama mnyama.
Haya, Muhammad amekuja kufunza njia ya Mungu.
Kabisa
Yesu akakuja kufunza njia ya Mungu.
kabisa.
Kwa hivyo wote hatuamini watume, tunaamini Mungu.
Ya tunamwamini Mwenyezi Mungu kupitia hawa mitume, kwa sababu bila hawa manabii haungejua Mungu kama yuko, kwa sababu hawa manabii ndio wanakuambia Mwenyezi Mungu yuko na anataka kadha wa kadha wa kadha.
kupitia hao manabii.
They are the messenger. Ni kwa mfano wewe uko hapa, ametumwa OCS, ametumwa na superior wake. Akitumwa yeye sio mwenye sheria, kuna sheria mahali iko ambaye ametumwa. Yule ni mfanyikazi, amekuja kukufikishia ujumbe, iko hivi na hivi, lazima utii hivi na hivi. Na ndio unaona hakuna hata nchi inatawaliwa bila sheria zake. So hivyo hivyo Mungu alipowaumba wanadamu ameweka sheria zake.
Haya. Sasa kuamini Mungu kupitia hiyo dini ambayo ni ya Uislamu na ambayo pia tuseme Muhammad ndio alikuwa katika ni Muhammad ndio alianzisha Uislamu ndio tupate kuamini Mungu kupitia Uislamu ama vipi?
22:78 Qur'ani. Sio Muhammad alianzisha Uislamu, aliyeleta Uislamu ni Mungu mwenyewe.
Sio Muhammad ameleta.
22:78 Qur'ani, muonyeshe hapo.
Haya, angalia hapa
Sio Muhammad, hapana. Mungu ndiye ameleta Uislamu. Muonyeshe. Alafu kaka hapa mimi naona ako na swali.
22:78 inasema, angalia hapo babu 22 ndio hii, 78 ndio hii.
78 Qur'an.
Na ipiganeni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Aha. Aha.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Aha. Wala nayo.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Aha. Aha.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Hey. Aha. Nasikia aliyetuita Waislamu ni Mungu, sio Muhammad, hapana. Mungu ndiye ametuchagulia dini ya Uislamu, na hii Uislamu ni mila ya baba yetu Ibrahimu.
Ni mila ya baba yetu Ibrahimu.
Lakini Mungu ndiye ametupa Uislamu. So Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, sio dini ya Muhammad. Muhammad pia anafuata Uislamu kwa sababu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Musa anafuata Uislamu kwa sababu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Yesu anafuata Uislamu kwa sababu Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Swali yangu ambayo inanichanganya sana ni kwamba tunaamini Mungu katika kupitia dini ambayo ni Uislamu.
Lete hiyo inakuchanganya, tumalizie na kabisa 100%, kwa sababu bila dini utamjuaje Mungu? Na manabii wameleta dini na wakakufunza hii ndio njia ya kumwelekea Mungu.
Kwa hivyo yeye Muhammad alifunza njia ya Mungu ama aliamini Uislamu ndio apate kumwamini Mungu?
Muhammad ameamini Uislamu. Wa Muhammad amefunuliwa na malaika Jibril na akaambiwa Uislamu ndio njia ya Mungu, na Uislamu maana yake ni kunyenyekea kwa amri ya Mungu. So ukisikia mtu ni Muislamu, maana yake amenyenyekea amri za Mungu.
Haya,
Mungu akisema inama, anainama. Mungu akisema simama, anasimama.
Yesu ni Muislamu, Musa ni Muislamu, Muhammad ni Muislamu, manabii wote walikuwa Waislamu.
Yesu aliposema kwamba hakuna atakayeenda kwa Baba asipopitia njia ambaye ni yeye Yesu Kristo, ambaye aliamini kwamba Mungu na ni yeye ndiyo njia ya kumfikia Kristo. Kuna utofauti kati ya Muhammad ambaye aliamini Uislamu, aye basi ndiye aweze kumwamini Mungu?
Nimekujibu vizuri, nikakwambia Yesu alikuwa ni Muislamu. So bila kupita njia ya Yesu ambao ni Uislamu, huwezi kumuona Mungu. Kwa sababu Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mungu. Sio unafanya unavyotaka, hapana, ni unafuata namna Mungu anavyoamrisha. Umenielewa?
Nakuelewa.
Karibu sana katika Uislamu, ni free. Kaka karibu.
Hajamaliza swali bana.
Kaka karibu pia. Naona swali asije akaenda na swali. Aya, karibu bro. Acha tupate swali. Kuja, kuja, kuja. Kuja, usiwe na wasiwasi.
Lakini karibu tu hapa.
Pumzika hapo, pumua, usiende mbali, pumua tu.
Pengine hajamaliza.
Wewe ndio unaenda mbali, Ali sijui kwa nini.
Karibia hapa kaka, yuko tu nini, anapumzika hapo kwanza, avute unyunyu. Mimi wananiita Salim Ngugi Wanyoike, wewe?
Mimi naitwa Geoffrey Mari Kongopa.
Geoffrey?
Mari Kongopa.
Asante sana. Muislamu?
Mimi si Muislamu.
Haya, lete swali ungependa kuwauliza Waislamu. Wewe dini gani hivi?
Mimi ni SDA.
Oh, wewe ni Msabato ambaye ni Mkristo. Usihepe Ukristo pia kwa sababu Sabato uko ndani ya Ukristo.
Oh, si ndio hiyo Ukristo.
Aha.
Hata kama nimepata mko katikati.
Hakuna shida, wewe uliza swali yako iliyo ungependa kuwauliza Waislamu ukiwapata, ulikuwa unasema nikiwapata naweza uliza hii. Unajua sisi huwa nyinyi mnatuwekea baria kwa sababu mnapoweka maspika, kwa mfano kama pale pamewekwa maspika, wanahubiri, hawatakangi kuulizwa swali. Ukijaribu kumuuliza na kuambia wewe umekemewa na pepo ya maswali, na bila kuuliza swali hautajua kitu. Mtu anaulizanga hapa sijaelewa, unauliza na una argue ndio ujue. Ehe, uliza swali.
Umesema kuna kutubu na kuna kuomba msamaha.
Kutubu ndio kuomba msamaha.
Ehe.
Tauba ndio kuomba msamaha kwa Mungu.
Yeah.
Sio vitu mbili tofauti, hapana. Unatubia kwa Mungu, unamuomba msamaha Mungu akusamehe.
Yeah.
Tauba ndio kuomba msamaha.
Sawa. Halafu hii msamaha ama kutubu inafaa utubu, kuna specific place ama ukiona umekosea unaweza tubu kwa kanisa, kwa msikiti ama kwako kwa nyumba. Kuna specific, yani kuna mahali unaweza enda ukatubu.
Asante sana, swali nzuri sana. Kwanza inategemea unatubu makosa gani, kwa sababu kuna makosa kutubu unaweza tubu sehemu yoyote, lakini unatubu makosa gani haswa inategemea. Kwa mfano, ukiiba ukaibia mtu simu, hauwezi kutubu kwa Mungu bila kwanza kumrudishia simu yake.
Rudisha haki ya mtu kwanza.
Unanipata vizuri? Umeninyang'anya 500, hauwezi kwenda ukatubu kwa Mungu ati Mungu akusamee na hujanirudishia, mimi bado nalilia Mungu. Kwanza unanitafuta, unaniambia ndugu yangu ndio hii 500 yako nilikuwa nimekuibia huko, unajua ndio hii, na mimi nikachukua, nisamehe kwanza. Ule mtu akakwambia nimekusamehe kwa sababu umerudisha haki yangu. Alafu tena wewe unarudi kwa Mungu, unaambia Mungu, mimi nilikuwa nimemuibia kaka, nimemrudishia haki yake na nimegundua makosa yangu na kuomba Mungu unisamehe. Mungu anakusamehe.
Sio ufurahie pesa za watu alafu
Sio ukule hela ya mtu alafu wewe unatubu kwa Mungu, hiyo ni mchezo. Wewe umechukua simu ya huyu kaka, alafu unajua kabisa hajui, anahangaika, alafu wewe umekula hiyo simu, alafu wewe unatulia. Ni kama unajua hiyo simu ulichukua ni ya Nokia ni 10,000. Unatafuta 10,000 unamletea, unamwambia ile simu yako nilikuibia, naona ilikuwa 10,000, ndio hii mimi nimekurudishia, nisamee, nilikuibia bila kujua. Bas anakusamea, lakini sio ukule haki ya mtu alafu unatubia.
Lingine
Ya pili tena kuna tauba ambayo ni kali sana. Because ukienda wewe ukazini na mke wa jirani yako ama wa ndugu yako yoyote, ukazini naye ukafanya zinaa, hauwezi kusamehewa mpaka kwanza uende umuombe ule msamaha.
yule mwanaume
Ule mwanaume uende umuombe msamaha. Wewe unaonaje mtu akija kukuambia alizini na mke wako?
hapa ni ngumu.
Sasa ikiwa ni ngumu ndio unaambiwa wachana na zinaa, kwa sababu zinaa sio kitu mzuri. Kuzini kwanza kunaleta ufukara ndani ya boma, yani umaskini. Unaona eh? Ndio madhambi mengine unaambiwa achana nayo kabisa.
Swali lingine ni umesema kuna kutoa sadaka, kulazimishwa ama ni moyo wako imekuambia?
Lete hiyo swali lingine. Ehe. Sadaka hailazimishwi, kitu inalazimishwa kutoa.
Ni lazima upeleke kanisani ama msikitini, ama sadaka unaweza tolea yule mtu yoyote tu umeona msaidie.
Asante sana, swali nzuri sana. Kwanza sadaka imekuwa ni wizi, inaendelea na watu wanaibia watu kwa njia ya sadaka. Hiyo sikosangi kusema, kwa sababu saa hii ukitaka kutajirika, mimi na wewe tukishikana tukifungua kibanda yetu pale, hatutakaa hata miaka 2. Unaona wewe umeanza kutembea na V8 na mimi natembea na Range Rover. Kwa sababu watu wanadanganywa sana kwa kutoa sadaka. Sadaka unatoa kwa hiari yako, sadaka ilazimishwi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia tutibu maradhi yetu kwa kutoa sadaka. Lakini hii sadaka ukitoa, nani ana haki kwanza ya kula sadaka? Sio mchungaji wala sio imamu msikitini. Hapana. Sio haki yao kukula sadaka. Sadaka inakuliwa na watu ambao wako kategori fulani. Sikiza Qur'an nasemaje, 9:60 Qur'an. Muonyeshe sadaka inafaa kuliwa na watu gani?
angalia hapo 9 aya 60. Sadaka hupewa watu hawa
Sadaka hupewa watu hawa.
mafakiri
Sikiza, mafakiri ni ule mtu hana mbele wala nyuma.
na maskini.
Na mtu wa pili ambao ana haki ya kula sadaka ni maskini. Sawa? So huwezi pelekea mchungaji wako Sadaka ya shilingi 1000 wakati yeye anaishi Karen. Mtu anaishi Karen sio maskini. Na nipata vizuri. Sadaka unapatia yule mtu ako chini yako. Hiyo ingine unatoa ni wizi na hakuna baraka utabarikiwa. Kwa sababu ni sawasawa wewe unatoa 500 unapatia governor wa Nairobi. Sasa wewe uko na akili ama ni akili imepotea?
Hakuna akili hapa.
Ni hakuna akili. Sasa pia wewe unapotoa sadaka unapatia kiongozi wako mchungaji na anatembea na Range Rover. Range Rover unajua ni ya 37 million.
Ni kweli.
Mtu ana uwezo wa kununua gari ya 37 million, alafu wewe unampelekea 5,000, itakuwa akili yako ndio mbovu. Inafaa hapa kwa kijiji, angalia ule mama jirani, labda hana chakula, toa chakula mpatie. Hiyo ndio sadaka Mungu anataka. Saidia wale maskini, mjane, yatima, wale ambao hawajiwezi ndio wana haki ya kula sadaka.
Mjane, yatima,
Au mtu msafiri amepoteza pesa yake, hana nauli ya kutoka hapa kwenda Thika ama wapi, mpatie alipe nauli aende. Huyo ndiye anafaa kula sadaka, lakini sio tajiri. Mtu anaishi Runda, ukipatia sadaka wewe inaonekana akili yako sio mzuri. Mtu anaishi Karen, wewe tunajuana Karen, watu wanaishi ni watu ambao wanajiweza. Mtu anatembea na V8, kuweka mafuta ya V8 wewe unajua. Sisi wenyewe tunatembea namba 10 mguu, alafu wewe unapatia mtu akona, ule mtu akona gari ndio anafaa kukupe wewe, hauna chochote. Nanipata? Na ndio unaona maisha ya Yesu hajai kuchukua sadaka kwa mtu, kwa sababu sadaka wizi, kuibia manyonge, na ni makosa. Kitu ambayo ni lazima kutoa ni kitu inaitwa zaka.
zaka.
Na zaka inatolewa mwaka mara moja. Na pia zaka ni matajiri wanatoa wanapatia maskini. Na ndio unaona Uislamu ni mfumo ambao Mungu ameweka. Matajiri ndio wanatoa zaka wanapea maskini. Sio maskini watoe wapatie matajiri.
Ai.
Nyinyi mnafanya vice versa. Maskini ndio wanatoa wanapea matajiri. Sisi matajiri ndio wanatoa wanapea maskini katika Uislamu.
Kuna lingine na fungu la 10.
Ndio zaka sasa.
Zaka ndio hiyo mnaita, hakunanga kitu inaitwa fungu la 10 ati mnatoa kila mwisho wa mwezi. Hapana. Hii kwani mtu ni KRA ati wewe ufanye hiyo ni ufisadi mkubwa sana.
Hiyo ndio ufisadi.
Kwani mtu ni KRA ati wewe mimi niende nipate 30,000 mwisho wa mwezi, ati naambiwa nitoe fungu la 10 katika ile 30,000? Hiyo ni wizi. Yesu, kuna mahali Yesu asaichukua fungu la 10 kwa mtu yote?
Sikuona.
Kwa wanafunzi wa Yesu maisha yao kuna mahali waliitisha mtu fungu la 10? Hiyo ni wizi, hiyo ni kuibia wale wanyonge. Wewe fungu la 10 kwanza linatolewaje? Sikiza vizuri. Na hapa ndio uanga mnaibiwa sana. Hata Muislamu anatoaje fungu la 10? Kama unapata 40,000 mwisho wa mwezi, na hiyo 40,000 hata ikutoshi, wewe huwezi kutoa fungu la 10. Nisikize vizuri. Kama wewe unafanya kazi unapata 50,000, na hiyo 50,000 ukilipa nyumba, utoe ya watoto kula chakula, utoe ya mavazi ya nini, hata itoshi, wewe hufai kutoa fungu la 10. Hakuna hiyo, hata zaka ni zaka sasa, hakuna fungu la 10. Mtu anayetoa zaka ni mtu ambaye akona mfanya biashara, mwisho wa mwaka kuna pesa imerotate.
Fanya biashara,
Na nipata akona milioni 1 imerotate, imezaa ile pesa, amechangisha hivi, amepata pesa, alafu imerudi ile milioni mzima iko na hana kitu ya kutoa kwa hiyo milioni. Maana yake amekula, ameshiba, amevaa, na benki yake anaona ama mapato yake ile na business yake ina run, lakini katika deposit yake kuna milioni 1 haina ka.
business yake ina run.
Kama bonus.
Ehe, sasa katika hiyo milioni 1 ndiye anatoa 2.5, alafu anapea masikini ili huyu masikini atoke katika umaskini.
Na si maskini wa nje, maskini wa familia kwanza.
Pili, huwezi enda kuanza maskini wa Kisii huko wakati wewe kwenu nyumbani hapa kwa familia yako kuna ndugu yako, kuna dada yako, kuna kazini yako, hawana chochote, lakini wewe unaenda kupatiana huko nje.
Kuna kazi yako
Hapana, unaanza hapo.
nyumbani hapo.
Unaangalia, unamuita, unamwambia sikiza wewe kazini yangu, mimi naona uko na shida sana na sitaki ukuje kuje sijui nini, mimi nakupa hii 300,000, enda uanzishe biashara ujisaidie. Na biashara huwa inafanywa hivi na hivi na hivi na hivi, usiende kukunywa hii pesa, fanya biashara ili naye hiyo mwaka ingine atapea huyo kazini ingine.
Tapee mwingine.
Ikimalizika miaka 10, familia yenu nyote ni matajiri, mnatoa sasa huko nje kwa sababu mnajiweza.
Familia ile ni matajiri. Umeelewa?
Hiyo ndio Uislamu.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini sio ile yenu ya kanisa ni kupanda mbegu kila siku, alafu mwenye anavunanga ni mchungaji na bibi yake. Hapana. Sijui kama unanielewa. Isije ikawa neno la Mungu ni wizi. Wewe utanipatiaje mimi 10,000 wakati dadako analala njaa?
Ama ndugu yako
Haiwezekani.
Na mumetoka tumbo moja na analala njaa.
Haiwezekani.
Sasa si unaona? Sasa wewe utapelekaje kanisani?
ama baba yako analala na njaa, mama yako,
Utapelekaje kanisani uchangie mchungaji anunue sijui Prado wakati mamako anaenda mguu?
gari,
Ai, ni ngumu.
Si ungeanza ununulie mamako hata kama ni baiskeli bana.
hata baiskeli ama pikipiki.
Ala. Na hakuna, wacha nikwambie hii kitu mnadanganyango ati mchungaji ana baraka. Hakuna baraka, iko na wazazi wako. Kama babako ako hai, mamako ako hai, hao ndio wako na baraka sana. Ukitaka baraka nenda nyumbani na uniambie wewe enda nyumbani tu wafanyie kitu mzuri, piga ka shopping, wanunulie nguo, waambie baba na mama mimi nataka mnibariki, uone kama utabarikiwa.
Mnibariki.
Kuja utaniambia kama utabarikiwa.
Asante, nilikuwa
Utabarikiwa, lakini ile ya kupanda kanisani hamna baraka. Pole, lakini ndio hivyo, umepoteza sana. Karibu kwa Uislamu.
Swali lingine imeisha.
naye. Niko hapa bado. Wacha ni
Sawa.
Karibu kwa Uislamu.
Njoo
Unajua nyinyi mnapanda nini? Haya, karibu kaka. Huyu kaka ana maswali. Acha tusikie swali moja.
huyu amesema amebakisha moja huyu. Huyu amesema amebakisha moja.
Haya.
Kwa hiyo ya saka,
Hii ya zaka ya mnapanda ni nini?
Hii ya zaka
Ibrahimu hakuambiwa na Mungu atoe saka?
Aliambiwa na Mungu atoe zaka.
Nauliza.
imeandikwa wapi?
Ah, sijajua, labda unionyeshe.
Imeandikwa wapi?
Sijajua kama ameambiwa, labda akaambiwa akatoa, kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni tajiri, ana uwezo.
Haya.
Alikuwa na ng'ombe, ana mbuzi, ana nini, ana uwezo. Yeye ana haki ya kutoa zaka, kwa sababu zaka inatolewa na ule mtu ana uwezo. Lakini sio maskini umempata hapa, tunaishi hapa hii Mukuru kwa Reuben, kanyumba na kuna watoto, kanyumba kenyewe ni 10 by 10 na kuna watoto ndani.
Ni 10 by 10. Kuna watoto ndani.
Alafu unaambiwa utoe zaka. Hiyo ni wizi na ni kukandamizwa.
Haya.
Wewe ndio unafaa upewe angalau utoke katika kale ka umaskini.
Bana.
Swali yangu ni basi saka ama pesa ambayo inayo pengine inayostahili kumtolea Mungu ni zipi?
Kwanza Mungu akuli. Hii unajua hapa tunachanganyanga mambo. Ati unamtolea Mungu, Mungu akuli. Unatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, unasaidia binadamu mwenzako. Nielewe vizuri.
Ili upate radhi ya Mwenyezi Mungu.
Sadaka ili upate radhi ya Mungu. Kwanza mali yote ya duniani na ya mbinguni ni ya Mungu.
Ni ya Mungu.
So Mungu hahitaji ati umpatie. 51:56 Qur'ani, sikiza habari.
Angalia hapa.
Ati unaambiwa ati unamtolea Mungu 10,000, kwani Mungu anaenda kukula? Mungu akuli, unanitolea mimi binadamu ili Mungu akubariki. Sio Mungu anakula hiyo pesa. Hapana. Unajua watu wanga wanachanganywa kidogo.
Angalia hapa.
Atitolea Mungu. Hii mali yote ni ya Mungu, anahitaji mali nyingine ya nini Mungu? Hata wewe mwenyewe ni wa Mungu.
Sikuwaumba majini na
Hiyo pesa uko nayo ni ya Mungu.
ni wa Mungu.
Hai yako ni ya Mungu. Sasa unamtolea Mungu kitu gani?
Hakuna mali yako duniani.
Hebu sikiza habari.
Ai. 51:56 inasema, sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Teremka kuteremka. Asante.
Sitaki riziki kwao
Sikiza, Mungu anasema hataki riziki kwa wanadamu.
wala sitaki wanilishe.
Wala Mungu hataki umulishe. Wewe utalisha Mungu namna gani wakati mbingu na ardhi ni ya Mungu? Unanipata vizuri eh?
Kwa yakini Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji wa riziki, mwenye nguvu madhubuti.
Mungu ndiye anatoa riziki. Na kabisa, angalia, na ndio unaona nyinyi mnaambiwa hivi, I don't know kwa nini wao mna confuse haraka. Ati ukienda ibada ati lazima sijui ubebe pesa utoe sadaka ndio Mungu akubariki. Hapana. Hiyo nayo ni shortcut ya kutafuta pesa na njia mbaya. Mungu anaweza kubariki kama huna kitu, anakubariki unakuwa. Na nipata vizuri. Kutoa inakusaidia nafsi yako, na nimekuambia unatoa unapea yule mnyonge. Nipata vizuri eh? Alafu wewe unamuomba Mungu anakusaidia, anakufungulia.
Hebu tuingie kwa Biblia ndio pengine ataelewa zaidi.
Unanipata?
Kwa hivyo nikihitaji baraka, njia ya kupata baraka ni zipi kwenu?
Ni wazazi,
Njia nzuri za kupata baraka ni wazazi, si mchungaji.
ni wazazi wako.
Ukienda kwa mchungaji unapata laana juu ya laana. Wewe ukitaka baraka nenda kwa babako na mamako. Tafuta hata kama uko na shilingi 10, 20, wanunulie kakitu, nenda uwapatie, waambie wazazi wangu nibarikini. Hata kama huna kitu, waambie wazazi wangu munibariki. Wazazi wakikubariki, dua ya wazazi haina pasia. Mungu anakufungulia.
Okay.
Lakini sio ya mchungaji na bibi yake, hakuna baraka pale my friend.
Okay, ule anayenifunza njia ya ukweli tuseme saizi kama jinsi mnavyotufunza sahii mahali hapa. Nikisikia kweli hapa ndio nimepata njia ya ukweli ama nimepata ukweli. Pengine nifikirie kwa njia kwa fikra zangu ili niweze kubarikiwa. Nitafanya haja aliyenionyesha hiyo njia nisipokuwa najua ili nibarikiwe.
Haya, tuambie
Ukitaka hiyo njia ubarikiwe, unaenda unatafuta mayatima unawapatia kitu.
mayatima, wajane.
Unanunua kama ni unga unapeleka kwa mayatima. Unachukua kama ni unga unapeleka kwa wajane. Unachukua kama ni matunda unapeleka kwa wagonjwa, watu ambao hawajiwezi. Hapo baraka pia inapatikana mzuri sana.
Sasa utupatie ya nini?
Kama uko na pesa mingi unaenda unajenga msikiti. Kama uko na pesa unanunua misafu unaenda unagawa kwa msikiti. Hiyo ndio unapata baraka nyingi. Lakini sio unipatiange tu mimi nakula na nyama peke yangu, hapana. My friend. Hiyo hakuna. Wewe tafuta wale mayatima na mtu, kuna watoto hata waendi shule.
Bwana, vijiji ukitembea utapata.
Na nipata Wako hapa kwa kijiji kwetu. Mtoto hata uniform hana. Enda chukua, nunua uniform, patia ule mama, mwambie valisha mtoto aende nini. Baraka unapata.
Aende shule.
Hapa kuna homes zinaitangwa children's home.
Children's home.
Tafuta unga bando 3 peleka pale, au bando moja peleka pale. Patiana pale. Unapata baraka. Si unatafuta baraka ingine wapi bana? Hiyo ni sadaka nzuri sana. Kama sio hivyo, pika chakula. Ita wale watu hawajiwezi.
Ita hawajiwezi.
Wale maskini maskini hawajiwezi. Ita chakula, wapatie, Mungu atakubariki.
Asante. Umeelewa?
14:14 kitabu cha Luka.
Sikiza Luka naye anatuambiaje.
14:14 Luka.
Hii mambo ni ya Luka 14:14 inasema.
Si ati ukipika chakula ati ufanye hiyo upike chakula tena uite wadosi, hapana.
Sikiza Mungu Luka naye anatuambiaje.
Hakuna baraka ukiita wadosi. Wewe ita mtu ambaye hajiwezi. 14:14 hapo.
Biblia inakwambia lisha maskini sio matajiri. Inasema hivi, nawe utakuwa heri kwa kuwa hao
Anza 14 12 hivyo.
12. Akamwambia, na yule aliyemwalika ufanyapo chakula cha mchana
Sikiza, unapopika chakula cha mchana
au cha jioni, usiwaite rafiki zako ambao ni matajiri.
au cha jioni, usiite tu marafiki zako. Yaani wewe unachukua tu wale marafiki yako matajiri, hapana.
Hapana. Usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali
Wenye mali usiwaite. Unasikia? Wakati wewe unapika usiite wale majirani yako wenye mali, hapana.
ama marafiki zako wadosi.
Ama rafiki wako wadosi, hapana. Fanya nini? Malizia.
Wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo.
Sikiza, kwa sababu ukimwalika tajiri naye wakati atafanya sherehe atakualika ili akulipe, kwa sababu ulimwalika naye anakualika.
Atakualika.
Sikiza habari.
Bali ufanyapo karamu
Bali ufanyapo sherehe,
waite maskini,
kitu ya kwanza tafuta maskini uwaite, kwa sababu maskini hakuna siku atakuita ati akulipe, hapana.
waite maskini, vilema, viwete, vipofu, nawe utakuwa heri kwa kuwa hawa hawana cha kukulipa.
Vilema, viwete, vipofu.
Kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki.
Unasikia? Ukiita maskini, vilema, kilema hana labda namna ya kutafuta riziki, hao kipofu ukawapatia, utalipwa sasa na Mungu siku ya ufufuo.
Bwana, kipofu siku ya ufufuo.
Wakati watu wanafufuliwa ndio utalipwa. Lakini ukiita wadosi, kesho nao watakualika, kwa sababu sasa anataka kukuonyesha ile ulifanya ni sado, wacha nikuonyeshe mimi na pesa kukuliko. Hii mtakuwa mnapimana.
Atapika chakula tamu kuliko yako.
Lakini ukitaka ita wale ambao unajua hawa hawatanilipa, na Mungu ndiye atakulipa. Katika Uislamu pia kulisha watu chakula, ndio unaona tunaelekea mwezi wa Ramadhani, utaona wadosi wanatoka Karen, wadosi wanatoka Hurlingham, wanakuja kwa kijiji, wanaleta chakula kulisha maskini.
Wanatembea ndani ya vijiji.
Hawaendi kulisha wadosi wao, kwa sababu wanajua wakilisha maskini baraka watalipwa na Mungu. Lakini nyinyi tofauti, nyinyi huwa mnalisha wadosi. Yaani mchungaji anaishi Karen na wewe unapeleka hela Karen. Na mimi tunaishi na wewe hapa, nang'olewa mabati ya nyumba na hutaki hata kuniambia basi hii ulipe hiyo mwezi.
Hata kulipa rent, shika lipa hii 1000 2000.
Tulia.
Haya, ama una swali lingine?
Kwa Muislamu. Nani huyo nimeona ana swali?
Haya, kuna swali.
Karibu kaka. Muislamu? Karibu. Si nimeona uko nini na swali. Karibu uulize swali moja.
Ulikuwa na swali.
Una swali kabisa?
Aya, karibu kama uko na swali. Hii mambo ya wachungaji kuibia watu hela ni mbaya sana. Imenonesha watu mbaya sana bana.
Wamenoka.
Na wengine nao wanakonda bana. Kila siku ya Jumapili toa sadaka, Mungu atakubariki. Na awabariki, yani mwenye anabarikiwa ni mmoja tu. Unapata mchungaji anajenga Karen, wewe bado tuko kwa kijiji na wewe. Na unatoa kama ndugu yangu hapa ametoa sana mpaka siku hizi amekasirika.
Inaonekana amewacha kutoa.
Pole lakini umeibiwa sana. Wanakuita nani?
Naitwa Joshua Uma.
Asante Ouma. Mimi naitwa Salim Ngugi wa Nyoike. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Swali lenye ninayo, nilikuwa najaribu kuelewa lakini nashindwa kuelewa utume wa Nabii Muhammad.
Naam. Naam. Naam.
Yes. Najiuliza, nikijaribu kuangalia Biblia, napata kila mtume Mungu alipokuwa anatuma, kuna sababu yenye ilikuwa inafanya Mungu anatuma mtume.
Naam. Naam. Naam.
Sasa kwa Nabii Muhammad, ni ujumbe gani ama ni sababu gani ilifanya akatumwa?
Naam.
Na hiyo sababu ilikuwa ina affect binadamu wote duniani kwa njia gani?
Asante. 14:1 Qur'ani.
Asante sana.
Sababu aliyotumwa ni kuwatoa watu katika giza kuwaleta katika nuru.
Swali safi.
Walikuwa katika giza ya ujahilia.
14.
Hey.
14.
14 anza 1 Qur'ani.
Asante sana. Swali nzuri tu babu.
Swali yake nzuri sana. Kumbe una habari bana. Tulikuwa katika giza bana.
Inanisumbua hiyo.
Inakusumbua. Tulikuwa katika giza bana. Mimi nilikuwa kama mimi mfano nilikuwa nasema Mungu ana mtoto, naomba kwa njia ya Mariamu. Kwanza nilikuwa Mkatoliki nasema Maria mtakatifu utuombee sisi na wakosefu na saa ya kufa kwetu.
Mama wa Mungu.
Yaani naomba kwa Mariamu aniombee kwa Yesu, nikidhani Yesu Mungu. Nikatolewa katika hiyo ujahilia, nikaonyeshwa naifaa kuombwa ni Mungu peke yake. Nilikuwa katika giza, ina affect watu wote. Sasa habari.
Alif Lam Ra. Hiki ni kitabu tulichokuteremsha kwako ili uwatoe watu katika giza
Sikiza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kuwatoa watu katika giza, sio ile giza ya usiku, hapana, ni giza ya ujahilia.
uwapeleke katika nuru
Kuwapeleka katika nuru, tukaletwa katika nuru, tukajua anayefaa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Malizia tena kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
kwa idhini ya Mola wao.
Na kisha kuna kazi nyingine alikuja kufanya tena nzito, Qur'ani 7:157.
Saba.
157.
Asante sana.
We bana, kama zamani nilikuwa natoa sadaka kwa mchungaji nikidhani nabarikiwa, kumbe urongo. Mchungaji ananona na bibi yake na watoto wake wanasoma shule nzuri bana. Mimi mwenyewe nakaa umaskini mpaka nini? Nikiambiwa ati panda utabarikiwa, kumbe nikajua ni urongo hii yote bana. Mtume amekuja kunitoa katika hiyo giza, akaniambia kutoa sadaka ni upatie maskini, sio kupatia mtu ana uwezo bana.
Kumbe unapanda kwa sakafu. Inasema Qur'ani 7:157 inasema, ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi atafundisha mafundisho haya ya ajabu ya Uislamu, ambaye wanamuona ameandikwa kwao katika Taurati na Injili, ambaye anawaamrisha mema na anawakataza yaliyo mabaya.
157. Asante. Sikiza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kutuamrisha mema na kutukataza mambo mabaya. Kwa mfano, ametuambia tusikaribie zinaa, kwa sababu zinaa ni uchafu na inaleta shida. So amekuja kutuamrisha mema na kutukataza mabaya mengi sana. Ametukataza kuua nafsi ambayo haina haki ya kuuawa. Malizia. Amekuja kutuamrisha mema na kutukataza mabaya. Malizia.
Inaendelea kusema, na kuwahalalishia vizuri na kuwaharamishia vibaya,
Na amekuja anatuhalalishia vizuri na kutuharamishia vibaya.
na kuwaondolea mizigo yao na minyororo iliyokuwa juu yao,
Malizia. Na kutuondolea minyororo iliyokuwa juu yetu.
yani sheria ngumu za zamani na mila za kikafiri.
Yaani amekuja kututoa katika sheria ngumu za zamani za mila za ukafiri za ujahilia. So amekuja anatufunza mema na anakutukataza maovu. Tena anatutoa katika giza, anatupeleka katika nuru. Hii ndio kazi maalum Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kufanya, kuwatoa watu katika giza, akawakataza kufanya mabaya, anaonyesha kufanya mema, na anatuonyesha hii ndio njia ambayo iko sahihi. Hiyo ndio kazi yake.
Kwa sababu gani niulize hiyo swali? Ilikuwa na sababu mengi, na kulingana sasa venye umeelezea, Ni kana kwamba alipewa kitabu kukuja kutoa watu katika giza kupeleka katika nuru. Kuna wakati ama kuna mahali hili giza ilianza nayo, naye Mungu akaona kabla ya kutuma mtume, ndiye akaona ni vyema atume mtume kutoa watu au watu. Na hao watu walikuwa wakina nani? Watu wote walikuwa katika giza, ama kuna wale ambao walijua Mungu na walikuwa nafuata Mungu?
Nimekuambia ni sisi ndio, mimi kwa mfano nilikuwa katika giza. So ni watu wote. Kwa sababu mimi nilikuwa katika giza. Mimi mwenyewe nimekueleza. Na sijui nikueleze mara ngapi. Nimekueleza nilikuwa katika giza. Nilikuwa naabudu, nilikuwa Roman Catholic, naabudu Maria Mtakatifu, utuombee sisi wakosefu na sasa na saa ya kufa kwangu. Maria Mtakatifu mama wa Mungu. Nilikuwa katika giza na katika ujinga wangu. Muhammad akakuja akanitoa na akaniambia hapana anayepaa kuabudiwa isipokuwa Mungu peke yake. Qur'an 17:22. Sijui nikuelezee mpaka wapi.
17.
Nilikuwa katika giza. Kuna watu mpaka saa hii wanajua hawawezi samehewa mpaka waende wapatie mchungaji 5,000 ili mchungaji awaombee kwa Mungu asamehewe. Wako.
Yeah, lakini swali yangu imekuwa hivi.
Sikiza 17:22 tulia. Si nimekueleza?
Ni watu wote ama kuna wale ambao walijua hiyo ukweli?
Ni watu wote, watu wote walikuwa kwa giza. Hakukuwa na watu wanajua ukweli, kwa sababu kipindi walichopitana Nabii Isa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kipindi kikubwa. Sasa nabii anapokuja inakuwa watu wasaa rudi katika giza, wasaa rudi katika upotovu, ndiye anakuja kuwatoa katika ile giza.
Giza.
Hata Yesu hangekuja kama watu wangekuwa wako sawa. Alikuja kuwatoa watu katika ujinga na katika giza, awalete katika nuru, kuwaleta wana wa Israeli. Musa alitumwa kwa sababu Firauni alikuwa amefika mahali amejiita yeye ndio Mungu, anajua hakuna Mungu, na wana wa Israeli wengine wanaona huu ndio Mungu, manake wao pia walikuwa wasaingia katika giza na katika kufuru. So nabii anapokuja watu wanakuwa wako katika upotovu. Nabii Nuhu alipotumwa kwa watu wake walikuwa wanafanya machafu, akawa anawaambia Mungu atalete mvua ili awaangamize, ndio anakuja kuwatoa katika ile giza. So manabii wanakuja wakati watu wako katika giza, watoke katika giza waje katika nuru. Muhammad kama mimi nilikuwa katika giza, isipokuwa ni Uislamu. Saa hii ningekuwa watu wanalala mpaka na mama zao. Saa hii Popo amesema wanaume waoane wanaume kwa wanaume. Wewe unaniambiaje hakuna giza duniani? Labda wewe uko dunia nyingine. Popo ambao ni wa Roman Catholic na Anglican Church ambao ni bishop wao wamesema wanaume waoane wanaume kwa wanaume, na tumetangaziwa mpaka Kenya.
Hiyo ni giza sasa.
Hii ni giza ya Kaumurut. Ya Kaumurut ambayo inaendelea, ambayo inatangazwa na makanisa mengine. Yako mstari wa mbele kuitangaza, wako katika giza. Na Pope juzi alipoulizwa amesema Afrika kesi yao ni special, wacha kwanza tuwapimie kidogo ndio tuingie kwa full force. Na ni Pope, na sio akuficha, amesema wazi, watu wameona, sio siri. Amesema wanaume na wanaume waozeshwe na wabarikiwe, mtume na wanawake na wanawake waozeshwe.
Na wanawake waozeshwe.
Hii ni katika giza, ni katika ujahilia. Bila Uislamu tutatokaje katika hiyo giza? Uislamu ndio inakataza, inasema wewe hufai kuoa mwanaume mwenzako, oa bibi moja au wawili au watatu. Kama utosheki na moja, ongeza bibi mwingine. Wasichana ni wengi sana, sio unakaa na bibi moja kama nini.
Na hiyo katika swali yangu,
Wewe kama una uwezo, lakini sio uoe mwanaume mwenzako. Hebu niambie sasa, mtu anapelekana na mwanaume mwenzake kwa babake, anasemaje? Shwari, si babako atachukua panga? Na ni kanisa ndio ina promote, na usikatae, imepromote juzi.
katika swali yangu.
Nimesema Catholic na Anglican.
Wewe.
Atakuja huko.
Kristo ametoka wapi?
Aya.
Zimetoka Roma.
Atakuja huko. Na ndio nikakuuliza kama una swali ukuje hapa. Haya.
Huyo ndio baba yenu na mama yenu.
Mwache kama uko na swali ukuje hapa. Mimi na ushahidi wa mtu anaitwa hii Anglican. Isipokuwa ni Ole Sapit wa Kenya ndio amesema, na amesema ukweli wa Sapiti, akasema mimi sitakaa hapa milele, mimi nitaondoka kwa hii kiti kwa sababu ni kiti ya muda.
Ole Sapit imekataa.
Wale watakaokuja lazima watapitisha hii, lakini mimi nimekataa kusaini hii karatasi, lakini napatiwa pressure na wale wameniajiri kwa sababu niko kazi, na wanasema nianze ni sign Kenya Anglican. Wewe ukienda mwanaume kwa mwanaume mnapewa certificate ya marriage. Catholic naye Pope amesema lazima, na kama hutaki futa kazi.
Lakini Wakenya wamekataa. Wakenya wamekataa.
Wanakataa kwa mlango ya nyuma, itakuja tu.
Wakatoliki wamekataa.
Ndio sababu nilikuwa na ule.
Haya.
So ukisema hivyo ni
Hiyo ndio giza sasa.
dhehebu mengine katika Ukristo
Hiyo ni giza, si giza?
Hiyo ni giza sasa.
wamekubali hiyo.
Hiyo ni giza ama si giza?
Si dhehebu zote katika Ukristo wako katika hiyo giza.
Oh, kumbe ni giza.
Kumbe ni giza tunazungumzia.
Wako katika hiyo giza. Ni dhambi ambaye hata wewe unaweza pata, wewe uko hapa na kuna dhambi yenye unafanya, hiyo bado ni giza.
Ba.
Hakuna shida. Sasa swali yako maalum ni gani sasa?
So swali yangu ilikuwa wakati Muhammad, Mtume Muhammad alikuwa natumwa, kuna mahali thibitisho katika maandiko Mungu akaona ili giza, na kwa kuona kwanza akaona ni vyema atume mtume.
Leta sasa. Ala, sasa sijakuelewa. Hivi kaka wewe wanga unajadili na Mungu ama wewe unafuata venye Mungu anafanya?
Swali ndio shida ama namna gani?
Ama wewe unahoji Mungu kwa nini Mungu afanye hivi? Kwa sababu wewe kwa mfano kuna mahali Mungu alijadili na mamangu nizaliwa hapa Kenya.
Umeniuliza kama Mungu ndiye, na mimi nataka nikujibu. Na kujibu hivi.
Ndio nataka unijibu kwanza hiyo swali kwa sababu ndio nikupate vizuri. Kuna mahali mimi nilijadili na Mungu nizaliwe Kenya.
Ulijadili na Mungu uzaliwe Kenya?
Iko.
Wewe huna haki ya kujadili na Mungu mahali pa kuzaliwa.
Basi na Mungu naye hana haki ya kujadili na wewe kama atume nabii, hana haki.
Hana haki hiyo. Na wewe una haki ya kuuliza.
Mungu anatuma nabii anavyotaka yeye na anavyoona yeye, sio wewe unavyoona kwa maoni yako. Huwezi kumhoji Mungu, hapana.
Na mimi leo
So huwezi sema ati Mungu kuna mahali aliona kuna giza ndio atumane. Hapana, Mungu alifanya anavyotaka. Nasikia eh?
na
Sasa ukienda hivyo na mimi nitauliza kwa nini
vipi tunaweza thibitisha Mungu alifanya anavyotaka? Juu ya tukiona, tukiangalia nabii wote ambao mmekubali, hata kama tuangalie, hata kama ni Yesu Kristo. Yesu Kristo alipotumwa kuna ujumbe lenye alitumwa nayo na kuna sababu ilifanya akatumwe, na baada ya kumaliza akathibitisha, nimemaliza chenye ulinituma. Kumaanisha kuna chenye Mungu anaona kwanza ni vyema atume mtu aokoe watu kutoka itoke katika hili janga, na akisatuma huyo mtu ndio janga hili inatoka. Lakini kwanza anaona, haizi amuka tu leo natuma mtu fulani bila kuona.
Mungu kwanza amukange? Hiyo Mungu wako itakuwa ni feki.
Mungu kuamka hiyo kuamka.
Yeah.
Wewe ndio inaonekana Mungu wako feki, ati anaamka leo anatuma anavyotaka.
Mungu wa kuamka sio Mungu wa kweli.
Huyo sio Mungu tunayabudu.
Haya,
Pili, sisi tulia,
nikitumia lugha ya kuamuka, hiyo ni maana ya haezi stuka tu siku moja na kunini.
tulia. Goja ukifika hapo, hiyo Mungu wako inaonekana ni kama Mungu umeweka mahali kwa kijiji, kwa sababu unakahoji.
Na anaamkanga.
Sisi Mungu wetu anaweza fanya chochote anavyotaka. Saa hii anaweza maliza Kenya. Na huna haja ya kukaa na Mungu ati wewe Mungu kwa nini ulimaliza Kenya? Hapana, Mungu wetu saa hii unaamka ukiwa hai. Ikifika saa 8 umekufa na tunakuzika. Hatuwezi kaa tukauliza wewe Mungu kwa nini unaua huyu mtu?
Mungu kwa nini umemuua?
Nini uliona ndio umuue huyu mtu?
Nani atauliza?
Kwani sisi ndio tuliumba huyo mtu? Mungu anafanya anavyotaka. Akisikia utazaliwa Kenya, unazaliwa Kenya. Akisikia nitazaliwa Amerika, nazaliwa Amerika. Akisikia nitazaliwa kijiji, nazaliwa kijiji. Akisikia nitazaliwa State House, nazaliwa State House. Kwa sababu Mungu anafanya anavyotaka na haulizwi Mwenyezi Mungu. Kwa nini Mungu amenileta wakati huu? Kwa nini hakuniumba wakati wa Adam, ama hakuniumba wakati wa Musa, ama wakati wa Ibrahimu, ama wakati wa Yesu? Na kwa nini Mungu hakuniumba katika kizazi cha Yesu nikae hapo na Yesu? Kwa nini Mungu hakunifanya niwe nini wa Yesu? Hiyo ni maswali kidogo, itakuwa kidogo kichwa yako labda kidogo kuna mahali itakuwa inaachilia.
Okay.
Hatuwezi hoji Mungu kwa
Naomba nabii mwingine alitumwa bila Mungu kutoa thibitisho kwanza kabla ya kumtuma,
kutoa thibitisho namna gani?
sababu ya kumtuma
Si nimekuambia
Wewe ulielezwa
venye kwa Muhammad
We mwache.
alitumwa Muhammad kutoa watu kwa giza.
Naona labda akili yake kidogo, wacha atulie kwanza.
Sasa wewe kidogo sijakuelewa.
Karibu kaka.
kutoa kwa giza.
Karibu kaka, karibu kaka.
Mimi sijakuelewa.
Huyu mahali naona anaelekea atanieleza.
Kufuru.
Mahali namuona ananielekeza ataniuliza, niambie wapi mamako aliambiwa atazaa kijana na Mungu.
Pengine hapa
Na kwa nini ukazaliwa wewe ni Mkikuyu? Kwa nini hukuzaliwa wewe ni Mjaluo? Hiyo ndio maswali anaelekea, kwa sababu ati lazima ati Mungu aongee na yeye.
Hapana, hiyo sasa ni swali juu ya kuna pia wanabii wengine, kama kuna wengine pia walitumwa tu hivi thibitisho.
Sasa tulia. Sasa kama wewe wakati utakufa, enda uulize Mungu hiyo maswali sasa.
uliuliza swali, uliambiwa Muhammad alitumwa ili atoe watu kwa giza
Tulia. Ali.
Hiyo thibitisho ndio
Angalia,
Sisi tumekupatia aya.
ninataka.
Ali.
Nabii wengine.
Usidivert tena muhadhara. Tulia kaka, hata huyu asaa muelewa, hata Wakristo wanamuelewa. Yeye labda akufe aenda ulize Mungu maswali. Na huyo Mungu wako unaabudu anakuwa na matatizo kama unaenda kumhoji hivyo. Mungu sisi tunajua anafanya anavyotaka, na hakuna mtu aliandika barua azaliwa akiwa kijana ama msichana, ni Mungu alitaka.
Na hakuna mtu aliandika barua azaliwa kwa familia aliyozaliwa, ni Mungu alitaka. Na hakuna nabii aliyetaka atumwe mahali alitumwa, ni Mungu alitaka na akawatuma anavyotaka kwa kipindi anachotaka Mungu. Hiyo ndio imani yetu. Kaka, wanakuita nani? Usikasirike sana. Furahi kidogo bana.
Sikasiriki mimi, nafurahi.
Hii dunia tunaishi maisha kidogo, alafu kaburini ndio tunaishi maisha mingi.
Kidogo.
Hatuwezi ishi maisha mengi kwa kaburi.
Ay. Hebu sikia mwingine na anasema hatuwezi ishi maisha mingi kwa kaburi. Hivi wewe mtu alikufa wakati wa Nuhu, saa hii ni miaka ngapi?
Wakati wa Nuhu walienda, walitoka hapo kitambo.
Wakati wana
Unaitwa aje kwanza tuende vitu vingine.
wewe wananiita Salim Ngugi Wanyoike. Ukikufa maisha ya kaburini watu wanaishi sana, kwa sababu ukikufa ndo unaishi miaka mingi sana. Watu kuishi duniani ni 60 70. Unaona, ukikufa kuna watu wamekufa wakati wa Adam, ambao ni mtoto wa Adam, mpaka leo wako kaburini, mpaka siku ya kufufuliwa. Unaona, ni maisha marefu sana. Swali yako?
Mimi wananiita Rafael.
Kaka anasema ati kwa kaburi hawajui kama kuna maisha. Kuna maisha ya kaburini, na ukitaka utakuja nitakufunza.
Kumbe mko duniani tu kumbe.
Nitakufunza.
Kumbe mko hapa tu duniani.
Ali, usidivert na hawa. Unajua hawa hawana shida.
Ai.
Wamefunzwa ukikufa umepotea. Sisi tumefunzwa katika Uislamu kuna maisha ya kaburini na kuna maisha baada ya kutoka kaburini.
Oh.
Na nipata vizuri, na kuna maisha ya hapa duniani. Unaishi hapa duniani, unakufa, unaenda katika maisha ya kaburini. Wewe unakuwa ni watu wa kaburini. Alafu kuna siku mtafufuliwa kutoka kaburini, na ndio watu wanafufuliwa kutoka kaburini ndio wapelekwe paradise.
Kwani nini inakufa kwa
Tulia, takuja wewe, acha tusikie swali ya huyu. Ehe.
Tambo.
Mimi
ndio
Naam.
Mbona unakereketa?
mmeongeza na mmeongeza kwa watu.
swali yangu ni hii.
Naam.
Naongea na huyu.
Nimesikia mukitacha tacha Mungu sana.
Ehe, tunataja Mungu kwa sababu tunampenda Mwenyezi Mungu.
Mnamupenda sana.
Mwenyezi Mungu.
Sasa swali yangu, huyu Mungu
Naam, swali yako? Naam.
Swali ya mwisho ujue.
anaitwaje? Huyu Mungu anaitwaje?
Anauliza huyu Mungu anaitwaje?
Maana mmemtaja.
17:110 Qur'ani. Anasema huyu Mungu tumemtaja sana, ametajwa sana, lazima tujue huyu Mungu anaitwaje.
Kama yako hana jina.
17:110 Qur'ani.
Kama yako hana jina, Mungu wetu ako na jina.
Sikiza habari sasa. 17:110.
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Muombeni Mwenyezi Mungu. Basi tunaambiwa tumuombe Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Oh, anaitwa Allah. Na Torati ya Musa inasema aje? Huyu Mungu anaitwa aje?
Taurati ya Musa sina.
Hakuna Taurati ya Musa.
Yaani Torati fungua hapo.
Taurati ya Musa sina. Taurati hakuna. Hakuna hapa Taurati.
Oh, nifungulie kitabu ya Kumbukumbu la Torati.
Oh, sema namna hiyo.
Kumbukumbu maana yake ni kukumbukwa kumbukwa, sio original.
Kumbuka. Wacha tukumbuke Taurati.
Ni Torati.
Aya,
Wacha tukumbuke
Inaitwa
sikiza.
Taurati.
Torati, imeandikwa
Hii inaitwa Deuteronomy, maana yake kumbukumbu. Taurati ni tofauti na kumbukumbu. Sikiza habari.
Hakuna, hii ni kumbukumbu.
Aya, safiri.
Kama kumbukumbu la Kenyatta.
Anataka ajue anaitwaje.
Alikuweko ngapi ngapi? 6
6:4.
464 Kumbukumbu la Taurati.
6 4. Oh.
Sikiza yeye Israeli.
Sikiza Israeli ndio hiyo.
Muonyeshe vizuri.
Asante sana. 6:4 inasema hivi. Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Bwana ndiye mmoja.
Bwana ndiye mmoja.
Kwa nini tangu nimekuja hapa mjataja huyo Bwana mahali hapa? Maana mnatumia Biblia, mkatumia na mnatumia na nini na Qurani. Maana imesema imeandikwa katika Torati, akaandikwa na katika Injili. Huyo huyo mwenye kuna mahali mmesomea huyu saa hii.
Goja kwanza. Jina Bwana, tulia.
Hii ni Injili, hii ni Taurati.
Toa ali goja ndio nimalizane na wewe.
Hii ni Taurati.
Jina Bwana haiwezi kuwa ni jina ya Mungu peke yake. Kwa sababu jina Bwana, mimi nikienda bibi yangu akiniona na nitanga bwanangu. So jina Bwana linatumika kwa watu.
Wa watu.
Jina Allah haitumiki, hakuna mtu duniani asayeitwa Allah. Lakini mimi nikienda, hata nikiandika barua ya Kiswahili, wale watu tulikuwa tunaandika barua, unafunzwa kwa shule, ulikuwa unaandika barua kwa Bwana Kamau, barua kwa Bwana Steven.
Kamau.
Jina Bwana ulikuwa unatumia kwa sababu inaasilia kiume. Unaona, ukiandika kwa mwanamke ndio unaandika kwa dada fulani, lakini kwa kiume unaandika kwa bwana fulani. Hapa watu wakienda manyumbani wanaitwa bwana zao hapa.
Sasa ukiniambia Mungu anaitwa Bwana na mimi naitwa Bwana, sasa ndio nauliza because Bwana ni sifa.
Hapa imeandikwa nini? Mimi sijasema imeandikwa wapi? Nataka tufungue.
Na kama watu hawaitangwi Bwana waseme mimi
Nataka tuende pole pole na nyinyi, achana kwenda mbio. Hii ni maandiko tunatumia sasa.
Ala jina la sifa ama ni jina?
Ngoja kwanza msidivert maswali huko. Kama una swali si umetoka hapo, acha tumsikie.
Sasa tunataka kutumia hii.
Kwa nini unadharau huyu Mkristo? Kwa nini unadharau huyu Mkristo? Wacha aulize swali amalize.
Mimi ndugu yangu, mimi si kukufahamisha mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo Muislamu mwenye aelewani
Ai, we sikiza huyu.
Muislamu.
We, ngojeni kwanza msikie. We ni Mkristo Muislamu.
Muislamu. Unajua kuna Muislamu mwenye asikizani na Mkristo na utofauti, na kuna Muislamu kwa Mkristo ako katikati hapo.
Sasa we ni Muislamu Mkristo.
Yeye mimi sasa tuko pamoja.
Tunaona huyu ni nusu nusu eh?
Tuko na nyinyi hapa.
Sasa kama hatungekuja tungejua mtu kama huyu.
Tuko na nyinyi hapa.
Akawapo katikati bwana.
Maana mumesomea huyu mpaka nikasikia eti hata Qur'ani nasema huyo mtume aliandikiwa katika Torati na Injili.
Leta swali.
Lakini hapa hakuna Taurati, hakuna Taurati.
Na kaandikwa katika
Kabisa.
Imeandikwa nini?
Saburi.
Kumbukumbu la Taurati.
Mwache tu, ache tu aulize swali yake. Hana shida.
Hiyo ni Qur'ani ilikuwa inasema.
Hakuna shida.
Sasa huyo Bwana ndiye Mungu mmoja. Tuelewane hivyo. Maana hii Biblia huyo ndio Mungu mmoja.
Huyo Bwana ndio Mungu mmoja.
Sasa acha tuache kusema Mungu Mungu tu, hata shetani anajua Mungu ni mmoja.
Barikiwe. Asante.
Lakini utofauti ya shetani na watu wanamjua Mungu, Bwana ndiye Mungu wa kweli.
Kristo
Lakini wakisema Bwana ndiye Mungu wa kweli, hapo watu wengine wataingia shaka, kwa sababu watu wakiwa kwangu hapo wanipate mimi nimeingia na wanajua Bwana ndiye Mungu. Wasikie bibi yangu amesema Bwana wangu ameingia, watasema Mungu wao ameingia.
ameingia.
Sasa
So kidogo hapo hatuwezi thibitisha hiyo, kwa sababu naweza wapata
hapo lazima tuende na hiyo, maana ni maandiko. Tukienda hata Jeremia 10:10.
Aha, hakuna shida kama mnamuita Bwana, hakuna shida.
Soma, tusomee Jeremia 10:10.
Lakini Bwana mimi najua ni sifa.
Inasemaje?
10:10 Yeremia msomee, hakuna shida, hakuna shida.
Soma
Asante sana. Wewe ni msomi.
Hakuna shida, lakini jina Bwana tunalitumia tu.
Huyu anatoa aya.
So mimi nitakuwa ni nini tu.
Na yeye ni Mkristo Muislamu eh?
10:10 Mkristo Muislamu maana yake hamjamuelewa maana yake.
Na anatoa aya.
Asa anza kukuja kuja polepole. Si unasikia ni Muislamu Mkristo 10
10:10 Yeremia yasema. Biblia imesema mahali nyingi Bwana, Bwana, Bwana Mwokozi.
Tunaenda. Sasa
Inasema
Haina shida, haina shida,
nataka kuenda mpaka huyo Mungu tutampata
ndio iko.
ndio swali lingine.
sasa.
Inasema hivi. Bali Bwana ndiye Mungu wa kweli,
Bali Bwana ndiye Mungu wa kweli.
ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele.
Ndio Mungu aliye hai.
Mbele za ghadhabu yake nchi yatatetemeka, wala mataifa hawawezi kustahimili hasira yake.
Asante. Asante.
Hasira ya Bwana
Asira.
Ya Bwana Mungu wa kweli eh?
ndio Mungu wa kweli. Sasa acha tudumu.
Wacha tuangalie sasa, tulia. Hii jina Bwana. Hii jina Bwana. Ni kweli ndio jina la Mungu au watu walilitoa wapi hili jina Bwana? Dibaji ya Biblia. Hiyo hiyo anasoma hapo. Nisomee hapo. Twendi mbali. Tunajua nani walifomu hiyo jina Bwana. Kwa sababu mimi kwangu naitwa Bwana na mimi sio Mungu. Hiyo jina Bwana walitoa wapi?
Dibaji ya Biblia
Ingia dibaji chap chap.
moja kwa moja inasema hivi
Msomee. Usikie hilo jina la Bwana walitoa wapi?
hiyo kazi yenyewe, angalia hapo, hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi. Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii. Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiria kwamba hilo jina la Mungu
Sikiza, walifikiria hilo jina la Mungu, wao ndio walifikiria, ni watu walifikiria hilo jina la Mungu litafanyaje?
katika Agano la Kale litaandikwa Yehova,
Litaandikwa Yehova, Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
So ni watu walifikiria, wakajiuliza tuandike Yehova au Bwana Mungu au nini. So watu ndio walikaa chini wakadiscuss.
Sasa maana
So sio jina.
Sasa jina la kufikiria
hiyo ni agano la kale.
Kwani si umenisomea Agano la Kale pia?
Acha tuende sasa Agano Jipya.
Agano Jipya haina shida. Ngoja ngoja.
Turudi kwa Agano Jipya. Matendo. Tuende pole pole sasa.
sio hawataki Yesu.
Sasa
Tuende pole pole.
Masaa.
tufanye hivi ngoja ngoja, masaa naambiwa yanaisha.
Matendo ya Mitume.
Tufanye hivi ili to cut the wrong story short. Kuna mahali Yesu amewahi sema Mungu ni Bwana?
The Bible.
Kuna mahali Yesu asai sema Mungu ni Bwana?
Mambo ya baba Bwana.
Mungu ni Bwana.
Kuna mahali Yesu asaisema Mungu ni Bwana.
Maana umesema masaa imeisha. Maana umesema masaa inakuja.
Tunakupatia dakika 2.
Ngoja tumusikie, ngoja tu.
Umesema masaa imeisha na ninaomba si kesho muko.
Aha.
Nitakuwepo na nyinyi.
Haya, sawa. Unajua mwanaume ufai kusukuma mwanaume kwa ukuta sana.
Nitakuwepo na nyinyi.
Akisema kesho, wacheni tumwachie tu mpaka kesho.
Maana mmesema kesho mupo.
Tuko inshallah, inshallah tuko kesho. Enda ukuje nayo utuletee wa hali Yesu alisema Mungu ni Bwana.
Alafu kidogo wa Kristo tunabishana, tunafundishana.
Unajua mwanaume hatuwezi sukuma sana. Unajua tunafundishana ili watu waelewe. Na huyu alikuwanga anatoa sadaka nyingi kanisani, akaona hakuna kubarikiwa. Saa hii amesema yeye ni Muislamu Mkristo, ako katikati. Alikuwa anapanda mbegu, kumbe mchungaji ndio anavuna.
Umejua kuna kitu mnaelewi vizuri sana sana hii mambo ya sadaka.
Unaona? Sasa akaachana nayo, lakini karibu sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.